You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Yule mheshimiwa mwingine nimesikia akiongea hapa, anasema hawakupiga kura lakini wako ndani. Wapendwa, watumieni akili. Wakikuyu wamepata 6 na wajigambi. Wanandi wamepata sijui karibu 6, hawajigambi. Wewe umepata 2 na unajigamba. Mr. Speaker, hii akili lazima watu wa Nyanza wawache hii akili. Kasumba hiyo ndio inafanya next election tukitaka hata kusimamisha Babu Owino hatuwezi tupigiwa. Kwa sababu unapata kitu 2, Wakikuyu 6, unasema wako nje. Wako 6, Wanandi 6, nyinyi wawili. Wawili tu. Oparanya sio wetu, Oparanya ni Kakamega. Sio hiyo Mr. Speaker, Joho pia sio wetu, Joho ni wa Mombasa. Sio yule mwingine anakuwa na hii akili kama water manager, lazima hii parliament hii akili tolewe hapa. Hizi akili ndio tunasema lazima ziende nyumbani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, GNC na ODM na UDA ni watu watatu tofauti. GNC wali, in fact ODM wametake advantage ya GNC. So wakituambia ya kwamba GNC ati ODM wakiingia watu wawili jameni wanaweza simamisha akili yetu. Ati Mbadi na yule mwingine anaitwa nani? No, pia Wandayi anaweza simamisha akili yenu. Ati hiyo ndio sasa itasimamisha? Haiwezi. Vijana wameona venye Ruto anafanya, wanawapatia muda kama hata implement venye vitu aliambiwa afanye. Barabara bado iko. In fact, watu wa Kenya wanastahili wasahau hii chama inaitwa ODM. Kwa sababu gani? Hii ODM wanasema wanapigania democracy and the same ODM wanavunja democracy. Mr. Speaker, nikiendelea natishiwa ni summarize, Mr. Speaker. I need to be protected, Mr. Speaker. Yes, tunaheshimu baba. Baba alipigania democracy. Kumbe democracy baba alipigania ya kwamba uwe nje na wakati mwingine unaweza kuwa ndani. That is not democracy. Na hizi akili ambazo hazipigi kura, hizi akili lazima tuzibadilishe. Sisi Gen Z wa Nyanza tumerevuka, tunaelewa kitu ambayo inaendelea, Mr. Speaker. So Gen Z wataendelea. Kama serikali wataendelea na mambo yao mazuri, then Gen Z watanyamaza. Lakini kama itakuwa wazi, hiyo wao watu wote tutapeleka nyumbani. Kwanza baba amedanganya watu wa ODM, yeye ameenda AU. Hasimami tena. Water manager alikuwa anangoja baba amshike mkono. Hakuna kushika mkono tena. So Mr. Speaker, ninapomalizia Gen Z hatuwezi nyamazishwa. Ni muda tu tunapatia. So hiyo muda ikiisha, hao watajua wajui. Na by the way, hakuna siku utagawanya Mnandi na Mkikuyu. Mnandi na Mkikuyu wanajuana. So lazima tuangalie mbinu tu venye tunaweza pata. Tulikuwa tunategemea yule mwana Wiper, naye pia ni Gen Z, mara yuko pande lingine. So Wakamba tujipange tu na Wakenya tujipange, mambo yanaweza kuwa mazuri, lakini Gen Z tutarudi.